15 kwa wasiojua, yani ndio jezi halisi ya Kibwana Shomari toka yupo Mtibwa Sugar, Moro Kids mpaka leo anapeperusha bendera ya Morogoro akiwa Yanga Afrika.
Ya Kibwana Shomari. Yanga Afrika. Wanasema bwana, msimu uliopita mlishinda kwa mabao 3-0. Timu Job wamesema leo wanalipa kisasi, leo hamtoki. Ninyi kama timu Kibwana Shomari mnasemaje?
Ni kweli, unajua Job first round alichukulia kwamba ni mechi ya kawaida, mechi tu ya furaha, lakini ni mechi ambayo kiukweli Watanzania wengi wanaitazama. Kwa hiyo kama ni mechi ambayo Watanzania wengi wanaitazama, Kibwana yeye malengo yake ni kwamba kupata ushindi kwenye kila mchezo ili kutengeneza historia kwamba katika michezo hii hajawahi kupoteza. Kwa hiyo mimi nahisi leo ni mwendelezo tu wa Kibwana Shomari kupata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo mimi nakuahidi kwamba Kibwana Shomari leo kama kawaida, kwa sababu sisi nyota yetu ni ya ushindi na ushindi utaendelea. Kama ulivyoona leo tumevaa jezi namba 15, 15. Ina maana kama kawaida matokeo ni yale yale. Hakina kinachobadilika, kilichobadilika ni tarehe tu, lakini matokeo ni yale, tutaendelea ku maintain kushinda.
Wanasema hii mechi ya hisani ambayo lengo lake ni kukusanya fedha kwa ajili ya kusaidia watu wenye uhitaji, lakini ninyi mnaweka full kikosi, wanasema mnakamia sana. Na alisema kwamba mmesajili hadi mabondia, akina Mandonga, akina Toa Kiduku. Kwa nini inakuwa hivi mnasajili mpaka mabondia?
Kwanza nimwambie tu Diki, kwa sababu licha ya kwamba sisi ni timu Kibwana, lakini Diki ni mdogo wetu, tumekuwa naye kwa kipindi kirefu sana, lakini pia anatakiwa atambue kwamba game hii inachezwa uwanjani. Ndani ya uwanja kuna watu 22, wewe mwenyewe unajua, 11 huku 11 huku. Kwa hiyo hao ndio watu pekee ambao yeye anakwenda kupambana nao. Asiangalie mabondia tu, wao wanakuwa kama escort katika timu Kibwana, kwa sababu huwa tunapenda wachezaji wakiwa uwanjani wanajiamini kwamba wapo comfortable na amani ipo. Kwa hiyo hao mabondia ambao wewe unawasikia kina Karim Mandonga, kwa sababu hao watoto wa Morogoro, kina Toa Kiduku, hao watoto wa Morogoro Mazimbu Road pale wamependa tu kuwa company katika timu Kibwana, kwa sababu Kibwana amekuwa ni shabiki wao, na wao pia ukija katika mpira wa miguu Kibwana pia ni shabiki wao. Kwa hiyo hakuna kitu kitakachoharibika. Yeye Job aandae watu wake, acheze mpira, na Kibwana anaandaa watu wake. Football itachezwa pale katika pitch 120 dimba, nadhani itachezwa football. Hakuna kingine kitakachofanyika zaidi ya mpira.
Kwa mwitikio wa mashabiki jinsi ambavyo wameonekana kujitokeza kwa wingi mapema hii kabla mchezo wenyewe husika kuanza, hii kitu gani hasa ambacho kinawavutia mpaka muda huu mashabiki wanakuwa ni wengi kiasi hiki? Ni kwa sababu ya majina ya wachezaji ambao wametajwa kushiriki kwenye mchezo huu au kuna kitu kingine kwa wakazi wa Morogoro?
Kwanza wakazi wa Morogoro ni wadau wakubwa sana wa mpira wa miguu. Hususan wao wanajua kabisa kwamba Morogoro imetoa wachezaji wengi sana ambao wanaiwakilisha Morogoro katika timu ya taifa. Kwa hiyo kuna muda mwingi kidogo hawajapata kuwaona wachezaji live. Kwa hiyo wameona ni fursa kwamba wadogo zao au wachezaji wao ambao wanatokea mkoa wa Morogoro, Kibwana na Diki, kufanya tamasha hili, kwa sababu kwanza wanapata nafasi ya kuwaona wachezaji wao ambao wamepata kuwashuhudia kwamba ni wa Morogoro. Lakini kingine pia hii wanachofanya ni jambo zuri, kwa sababu wanarudisha katika jamii. Hawa ni mashabiki wao kabla hata hawajawa Simba na Yanga, hata kabla hawajawa Yanga. Hawa ni mashabiki wao kitambo before hawajawa Yanga. Kwa hiyo wao wana kitu fulani ambao wanakitaka waonyeshe kwamba wao wapo nyuma yao. Kwa hiyo kuonyesha hicho kitu ni kujitokeza kwa wingi kwenye hili tamasha. Kwa hiyo ndio maana umeona kwamba mwamko umekuwa mkubwa kujitokeza kwenye hili tamasha, kwa sababu wao wameona kwamba ni sehemu pekee ya kuwaonyesha kwamba wanawaunga mkono popote watakapokwenda.
Sawa, tumeona pia matamasha haya yamekuwa ni mengi. Kesho kutwa hapa tena kuna Mwamnyeto Foundation ambao Bakari Nondo Mwamnyeto ameshirikiana na Zawadi Mauya, nao watakuwa na mechi ya hisani hapa, lakini pia wataenda mpaka kule mkoani Tanga tarehe 7. Wataanzia mkoani Tanga afu baadaye tarehe 7 watakuja hapa. Unadhani mwamko huu hasa unachochea kitu gani kwenye jamii zetu hizi ambazo hawa wachezaji wetu wanatokea?
Mimi nadhani kipindi cha nyuma watu hawakujua kwamba ukiwa na jina katika nchi au katika taifa hili unaweza ukasaidia jamii bila kutoa mia yako mfukoni. Hiki ni kipindi pekee ambacho wachezaji sasa wenye majina au mastaa wanaweza wakawasaidia jamii ambao wao wametoka bila kutoa kiasi cha pesa kutoka mfukoni. Hiki wanachokifanya wanasaidia jamii kupitia majina yao waliokuwa nayo, kupitia ustaa wao waliokuwa nao. Basi ni kigezo tosha au ni chachu tosha ya kuisaidia jamii kwamba leo hii Kibwana au Diki hawatoi mia yao iliyokuwepo mfukoni, ila wanatumia nafasi ya jina lao au umaarufu wao kuisaidia jamii.
Kwa hiyo hichi ni kitu kikubwa ambacho wachezaji wengine labda kutoka Zanzibar, kutoka Tanga kama Mwamnyeto walikuwa hawajatambua. Kupitia hili wanatambua kwamba tunaweza tukasaidia jamii bila kupitia hela tuliokuwa nayo mfukoni. Kwa hiyo ni jambo zuri, wachezaji wengine wa mikoa mingine wanapaswa kuiga. Ni jambo zuri.
Na pia imekuwa ni platform ambao baadhi ya wachezaji vijana wanapata nafasi ya kuonekana kwenye mechi kama hizi za matamasha, mechi kama hizi za hisani na kuweza kusajiliwa kwenye timu kubwa. Neno lako sasa la mwisho kwa wakazi wa Morogoro, especially vijana ambao wana vipaji waliopo katika mkoa huu.
Kwanza mimi niwaambie kitu kimoja, hususan vijana wanaocheza mpira katika mkoa wa Morogoro. Si tuna taasisi yetu kubwa tu ambayo inafahamika kwa jina la Moro Kids, ambao ndo limetoa kina Kibwana Shomari, kina Dick Job, kina Mzamiru Yasini, kina Shomari Kapombe, kina Kichuya, kina Hassan Kesi Ramadhani, kina Abu Msheli. Hao wote umeona wametokea taasisi kubwa ya Moro Kids. Kwa hiyo mimi napenda kuwaambia vijana wote kwamba hawa wanaowaona leo au wao wanaojaza umati wa watu leo katika uwanja wa Jamhuri ndio hao hao walikuwa kama wao katika umri kama wao, ila tatizo ni muda tu. Kwa hiyo wanatakiwa wapambane ili kufika hawa walipofika. Kwa hiyo ni swala ambalo wanatakiwa waongeze discipline, wanatakiwa waongeze uvumilivu ili kufika hapa. Natumaini katika miongoni mwa vijana wanaoingia hapa kuangalia mchezo, ipo siku tutakuja kwenye matamasha yao kama leo tunavyokuja kwenye tamasha la Dick Job na Kibwana Shomari.
Bwana, mimi nikushukuru sana, lakini kabla hatujaagana, neno lako la mwisho, manake mna timu hapa ambayo inashiriki ligi kuu, Mtibwa Sugar. Kwa misimu kama miwili mitatu hivi imeonekana kutetereka sana kwenye zile mechi za mwisho zile. Kidogo inacheza playoff, kama msimu uliopita walicheza playoff, lakini msimu huu hawajacheza playoff. Mtibwa ni kama ule ufalme wake wa soka ni kama unapotea potea hivi mkoani Morogoro. Mnaweza mkaikosa msimu ujao au misimu mingine huko kwenye ligi kuu. Neno lako sasa kwa timu hii ya Mtibwa Sugar.
Neno langu kwamba niseme hivi ni kwamba uwekezaji sasa hivi ni tofauti na kipindi cha nyuma. Kipindi cha nyuma uwekezaji ulikuwa mdogo, vilabu vilikuwa vinakosa pesa ya kujikimu, lakini baada ya Mtibwa Sugar kuja na mfumo wa kusajili wachezaji mapro kuja kucheza Premier, waliachana kidogo na mfumo ule wa kutoa wachezaji vijana wa under 20 kuwapandisha kuja juu. Kwa sababu chukulia mfano leo tunamwangalia Dick Job na Kibwana Shomari, kina Mzamiru, wote wametokea kwenye under 20 ya Mtibwa Sugar. Sasa Mtibwa waliachana na ile habari ya kuzalisha under 20 na kuchukua maprofessional kutokana na uwekezaji katika ligi. Kwa hiyo kukawa na mabadiliko ya usajili, lazima usajili professional player aje kuongeze kitu katika kikosi. Lakini kwa sasa Mtibwa baada ya kuona kusajili professional player kuja kwenye kikosi ina kukosti sana gharama, na ina gharama sana ukitofautisha na vijana ambao leo unawalea lakini kesho unawauza na kuingizia pato kwenye klabu. Kwa hiyo Mtibwa iliteleza pale, lakini sasa hivi imeshajirudi na kuamini kwenye vijana. Kwa hiyo sasa hivi nadhani klabu imeshafuzu kwenye hatua ya nusu fainali Dar es Salaam kwenye michano ya under 20. Kuna vijana wengi pale wameplani kama Mtibwa Sugar kurudisha mfumo ule ule wa zamani wa kuzalisha vijana wengi na kucheza kwenye Premier League kwenye timu kubwa. Kwa hiyo bila shaka Mtibwa wanaporudi kwenye mfumo ule, bila shaka nadhani hawatoweza kufeli. Yaani nina uhakika kabisa kwa 100%, ukiona msimu huu haijacheza playoff, basi msimu ujao watu wanagombania kwenye top 5. Nina uhakika Mtibwa atakuwa kwenye kugombania top 5 na sio tena kugombania kutokucheza playoff. Watagombania top 5 kwa ajili kuna vijana wengi kama ulivyoona under 20 inafanya vizuri, na bila shaka itakuwa kwenye kugombania under 20, na bila shaka timu manispaa ya Morogoro au Morogoro mkoa mzima utajivunia Mtibwa Sugar kuwepo kwenye ligi kuu, kwa maana vijana wengi watapata kuzalishwa, kwa sababu wao wote tunakuja kuwashangilia leo Kibwana Shomari na Dick Job wote wametoka kwenye under 20 ya Mtibwa Sugar. Kwa hiyo bila shaka mimi nadhani katika hilo Mtibwa Sugar wakirudi watarudi kwenye mfumo wao na kila kitu kitakaa sawa. Haina shida ndugu yangu.
Shukrani sana bwana.
Haina shida.
Asante sana.
Haya poa.